Ni weekend. Yes, na hizi ni staili za weekend na pigo za weekend. Tunakutana tena kuangaza yale ambayo yanaendelea eneo kubwa la Mashariki ya Kati. Eneo kubwa la Mashariki ya Kati. Kwa kuwajulisha wengine, unajua sijawahi kusema toka kumeanza kwa mzozo, mimi sijawahi kusema niko wapi. Lakini tangu mwanzo wa vita hii, mi niko Mashariki ya Kati. Niko eneo hili hili lenye mizozo. Niko eneo hili hili ambako vita zinapigwa. Na niko kwenye baadhi ya nchi hizi hizi ambazo zimeguswa moja kwa moja na zile ambazo zimeguswa kiasi. Nimekuwepo katika kipindi hiki tangu mwanzo kabisa mwa hii vita mpaka hivi sasa hii vita inavyoendelea, nimekuwa eneo hili. Kwa hiyo kuna wakati nitakwambia vitu ambavyo navisoma kama wewe, na kuna wakati nitakwambia vitu ambavyo navisikia kama wewe. Kuna wakati nitakwambia vitu ambavyo ninaviona sio kama wewe, wewe huvioni. Na kuna wakati nitakuletea hadithi na simulizi za watu ambao wamehusika moja kwa moja, ambao mimi nimewaona au nimezungumza nao. Ukiwa Mashariki ya Kati tunakuwa na media nyingi sana, media nyingi zaidi, au naweza nikasema kuwa tunapata source nyingi zaidi ukilinganisha na source zinazotoa kwa upande wetu, kwa sababu kwa upande wetu wengi tunatazama source za Kiingereza ambazo zinatupasha mambo na taarifa. Tunafahamu source zao. Ukiwa Mashariki ya Kati utapata nyingi zaidi. Utapata local channels za hapa hapa, lakini utapata katika nchi zinazohusika, zitakupa taarifa zaidi. Kwa hiyo unaweza ukasema kuwa utapata vingi zaidi kuhusu haya yanayoendelea kuliko ukiwa eneo jingine. Na si kwamba watu wengine hawajui, oh, no. Nakusudia kuwa hii ngoma inapigiwa hapa. Kwa hiyo watu walio hapa wanaitazama vizuri na wanaelewa vizuri kitu kinachoendelea, kila kinachoendelea wanakipata vizuri kabisa. Sasa sitaki kuanza na hili, yani kuwa maanake mpaka nimechoka kujibu kwa message. Netanyahu kafa, Netanyahu hajafa, Netanyahu kafa, kila mmoja ananipa link anayoiona yeye ya mtu kaeleza, huyu kafanya nini. Mimi sio mtaalamu wa IT. Sijui watu wanavyoweza kuchezesha vile na nini. Lakini neno langu la mwisho nililozungumza nikasema kuwa hotuba aliyoitoa Netanyahu mwishoni, kwangu mimi nilifuatilia neno baada ya neno, nikafuatilia current situation iliyopo kwa sasa, nikatoa jibu nikasema kuwa yupo. Litokee la kutokea huko, sijakanusha kuwa hajafa wala nini. Israel, Amerika ni wataalam sana wa masuala ya IT, wataalam sana wa kuchezea hivi vitu, wataalam wa vitu vingi. Lakini kama alikuwa Benjamin Netanyahu feki aliyoletwa kwenye ile hotuba ambayo was not live, ilikuwa ni hotuba ambayo anaongea na waandishi wa habari na alikuwa akijibu maswali. Kama atakuwa ni feki yule Netanyahu, basi wale jamaa wako advance sana. Unajua, unamjua mchekeshaji anaitwa Charlie Chaplin, Mwingereza huyu, miaka 100 na kitu amekufa huko nyuma. Alikuwa kati ya miaka 1800 mpaka hapa katikati ya 1910, 17 nadhani. Amefariki miaka mingi, 100 inafika. Mmoja wa wachekeshaji hodari sana duniani. Ukitazama zile filamu zake haongei, yeye ni action tu, lakini unacheka sana. Huyu bwana anatajwa kuwa aliwahi kuandaa, kuna kampuni iliandaa onyesho la watu kujifananisha na Charlie. Yani watu unaweza ukajifananisha kiasi gani ukawa kama Charlie Chaplin. Na yeye akashiriki kwenye hilo shindano la kumtafuta Charlie Chaplin copy. Huwezi kuamini yeye alikuwa watatu. Yeye mwenyewe alikuwa watatu. Kwa hiyo kama inakupa kuwa yeye alikuwa watatu, wa kwanza na wa pili walikuwa halisi. Fikiria kuhusu watu kutengeneza AI au kutengeneza filamu kwa ajili ya Netanyahu ya kuigiza kuhusu hilo. Mimi nisingehoji sana kuhusu labda watu kidole sijui kimeonekana vipi, kidole sijui kimeonekana sijui ni nini, vitu kama hivyo. Mimi ningehoji zaidi waliokuwa wanamhoji walikuwa wapi, kwa sababu sauti zilikuwa zikisikika za wanaomhoji, lakini walikuwa wapi? Hilo ndio swali napata kuuliza kuwa. Kwa hiyo hapa unaweza kusema kama Kama ujanja wa teknolojia labda umetumika hapa kuwahadaa watu, hii iko hivi, hii iko hivi, ndio unaweza kusema. Lakini ofisi ya Netanyahu imekanusha taarifa zinazoenea kwenye mitandao kuhusu kifo cha Netanyahu. Ofisi yake imekanusha. Hujifikiri kwa nini asingekanusha yeye? Kwa nini asingekanusha yeye? Kuwa mimi sasa mnalazimisha nimekufa, mimi huyu hapa, semeni kingine. Mzee marehemu Mzee Majuto, Mungu amrehemu, kuna kipindi bado hajafariki alikuwa anaumwa, watu wakazua Majuto amekufa, Majuto amekufa. Siku mbili akatoka kwenye akaibuka, akasema pumbavu zenu, nani amekufa? Mtakufa nyie. Katoka lakini kajionyesha, japo kwa akawa anawatukana washabiki, pumbavu zenu, nani kasema nimekufa? Mimi niko hapa. Alifanya hivyo, lakini watu walithibitisha yupo hai kwa sababu amejibu romo, yani yeye amejibu kile kitu kilichopo. Haijalishi ametumia lugha gani, lakini amejibu kile kilichokuwepo. That's so. Ofisi ya waziri mkuu sidhani kama ilikuwa ina sababu ya kukanusha, ilikuwa inapaswa tu kwa neno moja tu, niko hai, hayo mengine achane nayo. Hadithi imekwisha. Tulivyokuwa tukihoji kuhusu Mojtaba yuko wapi, kwenye hotuba yake watu wamepigia mstari kuwa kweli alijeruhiwa, kweli alijeruhiwa, ndio maana hakuonekana. Maanake alikuwa hashindwi kurekodi video na yeye kama ya Netanyahu vile, au kurekodi tu video kuonyesha, lakini kuna kitu ambacho watu hawapaswa kukiona. Ndio maana hotuba yake imekuja kwenye maandishi. Yes, jibu linakuja kuwa kweli huyu anaonekana alikuwa kajeruhiwa. Inabaki vile, kwa sababu kitu kimoja ambacho upande wa pili wanacho, kifo kwao ni, yani kifo kwao ni ibada, yani sio kitu cha hofu, yani kusema mtu anakiogopa kifo ni mara moja tu atathibitisha tu fulani amekufa. Tofauti na upande wa pili, kifo kama ni adhabu, kama ni mkosi, kama ni yani ni kitu kibaya, au kifo si kitu kizuri, kuhisi vile, au wengine wanaona kifo ni kitu cha kifahari, ushujaa na vitu kama hivyo. Sasa yanayoendelea yanaendelea. Jana Marekani ilifanya mashambulizi, nilikwambia, kwenye kisiwa cha Kharg cha Irani na kwenye kisiwa cha Abu Musa. Kisiwa cha Abu Musa walishagombana sana Irani na UAE. UAE wanadai kisiwa hiki ni chetu. Irani akatumia kuwachukua kama ni cha kwako. Kwa hiyo UAE akajiepusha na kisiwa cha Abu Musa wakakiacha, lakini vimekaa sambamba. Kisiwa cha Kharg kikubwa kidogo, alafu kinakuja kile cha Abu Musa. Sasa Irani wakatoa tamko kuwa mashambulizi ya Marekani yaliyopiga Kharg yalirushwa kutoka maeneo mawili, na wakasema maeneo hayo Ras Al Khaimah ambayo ni UAE ndio yalishambulia kutoka hapo Ras Al Khaimah. Akasema wameshambulia kutoka maeneo nia Dubai, ambapo wakawa wana locate ile location kuwa ni Jebel Ali. Jebel Ali ndio poti kubwa zaidi ya Dubai. Jebel Ali. Jebel Ali inachangia asilimia 36 ya economy yote ya Dubai, ile port, na inachangia asilimia 12 ya economy yote ya UAE. Irani, msemaji wa jeshi la Irani akatoa onyo akasema, tumejiridhisha kuwa Marekani ametushambulia kutoka kwenye ardhi ya UAE, na akataja maeneo kati ya Ras Al Khaimah na Dubai. Kwa hiyo majibu yetu yataelekea kwenye maslahi makubwa ya Kimarekani. Akatoa indhari kwa watu waliokuwa kwenye poti ya Jebel Ali, akaambia kaeni mbali mita nyingi kutoka bandari hiyo, poti ya Jebel Ali, lakini walio karibu na kambi za kijeshi za Marekani ndani ya UAE wanapaswa kuondoka, wasikae kabisa karibu, kwa sababu tutashambulia hayo maeneo. Watashambulia hayo maeneo. Unajua, washabiki wa mpira wanalifahamu hili. Timu mbili zikiwa zinashindana, moja ina nguvu sana, moja uwezo wake mdogo. Yani moja ina uwezo mkubwa, moja uwezo mdogo. Wapenda mpira wanasema moja ni underdog.
Mechi ikichezwa, timu kubwa huwaza ushindi wa mapema. Yaani huyu dakika 15 za kwanza tunamvuruga goli 3, tunamvuruga. Baada ya hapo watapoteana. Tukiingia kipindi cha pili tunamalizia 2-5 kala kavu, tunatulia pembeni. Hesabu za timu kubwa. Timu ndogo hesabu zake ni kujilinda kwa kiwango nitachoweza. Lolote linaweza likatokea mbele. Ndio inakuwepo hiyo, unawaza lolote linatokea. Sasa kadri mechi itavyochezwa, mfano kipindi cha kwanza kikamalizika na mechi ikawa 0-0, ambaye anaanza kupata stress ni timu kubwa. Wanarudi kipindi cha pili dakika ya 70 75 bila bila. Uwezekano mkubwa sana wa kufungwa timu kubwa ndio unaongezeka hapo, kwa sababu tayari wanapagawa. Na confidence inaongezeka kwa upande wa timu ndogo, kwa sababu tayari tumewaweza, kumbe hawa tunawaweza, walikuwa tu wana huku, ari inapanda ya upande wa pili na kwenda juu. Mfano huu ndio kinachoendelea hivi sasa Mashariki ya Kati. Amerika Israeli unaweza kusema ilikuwa timu kubwa, halafu Irani alikuwa underdog. Wakategemea kabisa hii mechi tutaimaliza kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza kimemalizika bila bila. Sasa mechi iko dakika ya 75. Timu kubwa imeanza kupoteza uwezo wake, na timu ndogo ari inazidi kwenda juu. Israel imeijulisha Marekani kuwa imepungukiwa kwa kiwango kikubwa na makombora ya kupangua, yale ya kuintercept. Kiwango kikubwa imepungukiwa. Hii taarifa imeandikwa kwenye vyombo vya habari kadhaa vya Marekani, nadhani ilikuwa imeandikwa kwenye mtandao pia, mtandao wa Marekani wa Semafor ilikuwa imeandika hii taarifa kuwa Israel imepungukiwa kwa kiwango kikubwa makombora. Na hii ambayo wanaizungumza wanasema ni kwa sababu ilitumia pia wakati ule wa 12 days war, kwa hiyo reserve yake ni ndogo kwa hivi sasa. Na kingine ambacho kimesababisha sana ni kuwa Irani sasa wamekuwa wakitumia makombora yale makombora ambayo yanasambaa, yani inakuwa na target nyingi, target 7, 20. Kombora linakuja juu, halafu likisha karibia kilomita 7, 8 kufika kwenye target, wakati kabla hata ya interceptor haijafika, yale makombora yanapasuka na inatoa makombora madogo madogo ambayo yalikuwa yana uzito kati ya kilo mlipuko, inakuwa na uzito wa mlipuko kati ya kilo 2 mpaka kilo 5 na kuendelea. Kilo ni mlipuko mkubwa sana. Kilo ni mlipuko mkubwa sana. Kama mnakumbuka wakati Israel na Hezbollah wameanza vurugu, halafu Israel wakalipua zile walkie-talkie za Hezbollah, mnakumbuka mlipuko uliokuwa umewekwa kwenye zile walkie-talkie unatajwa kati ya gram 5 na 10. Gram 5 na 10 gram, lakini uliona mlipuko ilivyoathiri watu. Sikwambii kilo 2 ya mlipuko mpaka 5, ni mlipuko mkubwa sana. Kwa hiyo yale makombora ndio yanasababisha matumizi makubwa sana ya uwezo wa kujilinda, kwa sababu yanakuja kwa kusambaa sana. Sasa Israel amemwambia Marekani kuwa please, tumeishiwa. Lakini kuna kitu nilikizungumza mwanzo kabisa mwa huu mzozo, mwanzo kabisa kwa wale wanaokumbuka, kabla hata vita haijaanza, nilizungumza nikasema kuwa ikiwa hii vita itapigwa kwa kiwango na Irani wakaamua kupigana kweli kweli kwa kiwango, kuna uwezekano mkubwa zaidi wa Marekani kutumia nyuklia. Kuna uwezekano mkubwa wa Marekani kutumia nyuklia. Advisor wa Donald Trump anaitwa David Sachs. Yeye katika maoni yake anasema kuwa kadri vita inavyoendelea ndivyo Israeli inavyozidi kupotea. Yes, huyu ni mshauri wa Donald Trump kwenye masuala ya AI. Anasema, anarudia kile kile, anasema kuwa kutokana na uharibifu unaosababishwa na makombora ya Irani kuna uwezekano mkubwa wa Israeli kutumia nyuklia. Sikuambia hili eh? Nimelizungumza mapema kabisa kuwa watafika point inaitwa of no return. Maanake kama sasa hivi ukiangalia U-turn iko wapi? Ukiangalia U-turn ni hii ambayo Donald Trump anasema Anasema Trump say US not ready for deal with Iran. Hiyo inaitwa mfamaji, yani lugha nyepesi kabisa kuwa ni mfamaji, kwa sababu always anazungumza deal deal, Iran deal deal deal. Sio Irani wanazungumza, anazungumza Donald Trump, ni kuwa amepagawa, kaisha pagawa. Sasa advisor wake anazungumza kuhusu kuwa kwa yale yanayoendelea, maanake kuna yale yanaendelea ambayo hayafiki kokote, ambayo hatuyaoni kokote, ambayo tunahesabiwa tu majeruhi wamefika 3,000, vifo hakuna. Hiyo namba ya vifo utaongeza we mwenyewe, kwa sababu unajua nimekwambia kifo kwa upande mmoja kitasoma vingine vyovyote. Lakini ukitaka kujua nini kinaendelea, Trump administration threatening news outlets over critical coverage of Iran. Wanazuia nini kisisemwe? Tayari utawala wa Trump umewatumia onyo vyombo vya habari vya Marekani vingi vinavyoripoti kuwa kuendelea kuripoti taarifa za Irani zitapokonywa leseni. Wanaharakati mpo? Manake hili huwa tunaliona kwenye nchi ambazo zinaitwa zinaokandamiza vyombo vya habari, hasa zikinyoshewa mikono vidole nchi za Kiafrika zinakandamiza wanahabari, wanazuia vyombo vya habari visiripoti, wanazuia. Utawala wa Trump umewaambia kuwa unaelekea kuwapokonya leseni. Nadhani hii ilianzia kuanzia juzi wakati CNN ilipotangaza hotuba ya kiongozi wa Irani Mojtaba. Alipekewa barua. Kwa nini umetangaza dakika 4 za ile hotuba? Kaambia sisi ni chombo cha habari huru, hatuwezi kupangiwa cha kuzungumza. Kama utawala wa Trump umeamua kuvipangia vyombo vya habari vya Marekani jinsi ya kuripoti, wewe kwa akili unahisi kwa nini? Yani yale anayozungumza Peter Hegseth, yale anayozungumza Donald Trump, yale anayotuambia kuwa wameshamaliza kila kitu, wale wanachotuambia hamna lolote kwa ndani, sio vya ukweli? Kwani kama ni vya ukweli, kwa nini wanakataa vya upande wa pili visisikike? Vinasumbua nini? Kuwa vitakuja kunyamazisha hiki cha kwao ambacho labda sio cha ukweli, feki, au cha huku feki kitakuja kuziba cha ukweli. Kuna Mzee Kikwete aliwahi kusema nini? Za kuambiwa changanya na zako. Yes, unapoambiwa sio upokee kilivyo, changanya na zako, kuwa hii inaenda wapi, kufikia wapi. Nilisema mapema Israeli atakuja kutumia nyuklia. Nilisema Marekani atatumia nyuklia pale. Upande wa pili watakaza, watapewa ofa na ofa na ofa, watazikataa. Watakuja kutumia nyuklia kufanya kama walivyofanya Japan, kwa sababu nyuklia unakusudia kuwa tunamaliza. Lakini msisahau andiko langu nililoliweka hapa miaka miwili iliyopita, nilizungumza na wewe wakati Irani inafanya mashambulizi ya Promise One akiwa Raisi Ibrahim Raisi. Niliwahi kuambia kuwa tabia zote za Irani zote zinaashiria na nyuklia, lakini sio kuwa anaweza kukubali. Niliwahi kuambia tabia ile zinazoonekana, jinsi anavyowatunishia msuli wenye hivyo vitu, tabia za Irani zinaonyesha Irani ana nyuklia. Watu wanaweza, kwa nini hajawahi kutangaza? Nilishawahi kulijibu ile, ni hatari mno kutangaza kwake kuwa na nyuklia, kwa sababu Irani kutangaza kuwa na nyuklia, hawa Western wanaweza wakaacha kupigana na vita na Irani moja kwa moja. Ikiwa Irani ana nyuklia, utafahamu hawawezi kumshambulia kutoka, lakini embargo wataoifanya kwa Irani, Irani hawezi kukabiliana na kijacho, kwa sababu watahakikisha sindano haingii haitoki ndani ya Iran, kuhakikisha kuwa Irani inapata shida ya ndani ambayo ni kubwa, kwa sababu hapo tena vita pekee ambayo itakuwa inategemewa ni ya ndani. Na Irani hii vita ni ngumu, hajajiandaa nayo kwa miaka mingi, amejiandaa na vita ya nje kwa miaka mingi. Ndio maana unaona kwenye vita wamekaa tu, nyewe angusheni majengo, angusheni kila kitu, sisi tutaendelea tuna hii vita, kwa sababu walijiandaa kwa miaka mingi. Walipigana na Iraq miaka 8. Toka hapo walijua kuwa lazima hawa Western watakuja kuturudia siku moja. Kwa hiyo wakaamua kufanya hivyo. Ndio maana mara kadhaa nimekuwa nikiwaambia Irani hawezi kutangaza kuhusu nyuklia, na hata watu walioniuliza swali kuhusu kuwa kwa nini Irani asishambulie moja kwa moja kutoka Irani kwenda Marekani akarusha kombora, nikamwambia anajichongea tena, kwa sababu story iliyopo ndani ya Marekani na Trump, uhalali wa vita, anasema Irani wanatengeneza makombora ya kutushambulia.
Sasa Irani ajipige pini kuwa ninalo kweli, wakati ndani ya Marekani juu ya asilimia 60 hawamuungi mkono Marekani kwenye hii vita. Manake akifanya hivyo, hii asilimia 60 itahamia upande wa pili, itamuunga mkono Trump. Ulikuwa sahihi. Irani hawezi kucheza na hiyo. Lakini naposema Irani ana tabia hizo za nyuklia, kwa sababu nilisema jana kuwa tumetengenezwa kwenye Hollywood film kuamini hawa watu wana uwezo mkubwa sana, kwa sababu wanajua kutengeneza hadithi, kutuletea na kutuaminisha kuwa hizi hadithi ni sahihi. Wakati Pakistani anatengeneza nyuklia, sio Marekani, sio Western, sio nani alijua Pakistani anatengeneza nyuklia, mpaka wao walipokuja kutangaza kuwa sasa tunafanya majaribio ya nyuklia. Mpaka sasa tunafanya majaribio ya nyuklia, ndio walikuja kujua. Si kuwa watu wanajua, hawajui, isipokuwa tunawakweza na kuwakuza mno kuonekana kama hao watu wanajua sana. Nilizungumza juzi kuhusu Delta Force, nilizungumza ya Venezuela. Wanatumia hii zaidi kati yenu, baina yenu, na ndio urahisi. Ndio maana uwekezaji mkubwa wa ujasusi wa magharibi umewekezwa kwa watu, kwa watu. Viongozi wote wa hizi nchi, mfano za Gulf, nchi za hizi za kifalme, nchi nyingi zilizo na ushirika wa Marekani, wamepachikiwa kila sehemu unapokwenda uko nao majasusi kila sehemu unapokwenda. Sio kuwa eti teknolojia ndio inafanya kazi ya kutoa majasusi kila kona umewekewa. Watatoa information kwa sababu watawezeshwa kwa nafasi kubwa kwa kila kitu, kwa kila kitu. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kwa haya yanayoendelea, kwa sababu timu kubwa bado mechi inakwenda mwishoni na timu kubwa haionyeshi sasa, maanake imeshapoteana, haionyeshi kama ina uwezo wa kupata matokeo kwa sababu tayari wamepagawa wachezaji wake, hawajui wafanye nini. Ndio maana jana niliwauliza malengo ya vita yamebadilika. Maanake sasa hivi Marekani anatoa kikosi cha USS Tripoli kutoka Japani anakipeleka Hormuz kwenda kuulinda mfereji wa Hormuz, kuhakikisha meli zinapita kwenye mfereji wa Hormuz. Malengo ya vita yamebadilika. Wameacha tena kuondoa serikali. Yaani vita ya kubadili utawala wa Iran imewashinda. Sasa wamehamia kwenye mfereji wa Hormuz. Huoni kama vile wamechanganyikiwa? Yaani hawajui wanafanya nini sasa hivi, kwa sababu ni kama vita imebadilika, au tuseme kuwa wamegundua kuwa haiwezekani. Kwa sababu mategemeo ya chaos ndani ya Irani yamewafanya kuwa solid zaidi. Yaani wakati wanategemea kuwa vita hii itawavuruga zaidi ya hawa Waajemi, Waajemi wameungana zaidi na kuwa watu wamoja kwenye hili. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Nashukuru nimekuja kuzungumza story ya weekend, na ndio maana nimeifanya ndefu kidogo kwa sababu nafahamu leo ni mambo ya weekend, na tuendelee na mambo mengine na tutajua hayo yajayo hapo baadaye. Mara nyingine tena asanteni sana na washukuru. Shukran.